Ibrahim Doumbia, maneno yakiwa mengi kweli kweli. Ally Kamwe yeye amemkingia kifua na kuona kwamba ni kama watu wanamkosea sasa, wakati kiwango chake bado ni cha moto, yani kuna kitu ambacho atakuja kuonyesha. Nadhani nisizungumze sana, tusikilize kile ambacho meneja habari na mahusiano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alikizungumza kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Simba Ibrahim Doumbia.
Mitandao wa kimpira hawa hawapo kwenye level ya uchambuzi. Kuna wachambuzi wanafanya kazi nzuri ya kuchambua mpira. Kuna watu ni influential kwenye mitandao ya kijamii, wakachukua ile chance aliyokosa Peter Shalulile wakaifanya kama sehemu ya kummock, wakati kwa mtu anayejua mpira ile chance ilikuwa ngumu sana kufunga, sababu mpira ulipigwa na speed na ukupigwa chini, ulipigwa mpira wa sehemu ya kiuno.
Peter Shalulile.
Kwa hiyo kwa namna mpira ulivyokuwa na move ya tukio, kwa mtu anayejua mpira aweza akasema bana, hii tumlaumu. Hii kwa sababu ni kikundi cha watu ambacho kinaokota kila baada ya mwezi, kile kinajaribu kumfananisha Shalulile na striker lao
Umesema na Doumbia. Akikosa Doumbia sawa, Shasha.
Ndio maana sisi tunafurahia kwa sababu the more wanamfananisha Shalulile na Doumbia, ndio the more maisha ya Doumbia Tanzania yanakuwa mazuri, ndio the more anabaki striker la boli. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunawaomba pia Simba Sports wamtunze Doumbia ili aendelee kushindana na Shalulile.
Doumbia. Na kwani unamtetea?
Si mtetei, ni striker mzuri.
Unamtetea Doumbia wewe?
Striker ana mikimbio, ana miguu mirefu, move kama ile guu lake akinyosha ni kamba hiyo.
Juzi JB
Nilikuwa nimelewa, sikutazama vizuri. Kama juzi nilisema JB anaweza akamzidi Shalulile, nilikuwa nimelewa.
hujatazama mechi semaji? Ulisema JB akipasha na Doumbia yani.
Wanayanga wanisamee, Watanzania wanisamee. Doumbia ni another level. Ni what a striker.
Semaji.
What a taker. Yaani kwa ile miguu ikipigwa tu cross. Sasa hivi niko timamu kabisa na daraja B la ukocha.
Hapo unaongea kama Ali sasa.
Yule kwa miguu yake, yaani libasi aweke tu mipira, yeye atagusa tu kamba.
Nagusa. Kwa Shasha mtaruka sana.
Bonge la striker. Kwa mvumilio ampe muda. Kama sisi tunavumilia Shalulile, naye ampe muda, atafunga tu. Wakikosa hapa, si inakuja Ramadhani.
Kwamba atafunga mwezi mtukufu. Mmesema kwa Shalulile mtaruka sana.
Na alhamdulillah tunaendelea kuruka. Unajua kuna kitu kimoja niwafundishe leo kuhusu Shalulile. Kwanza ni kiongozi, namba mbili sio striker ambaye atakosa nafasi moja alafu akate tamaa. Atarudi tena na tena, tena na tena, atapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo we are very proud na Peter Shalulile na tunaamini atakuwa na mwendelezo wa kufunga zaidi. Mechi iliyopita kwenye dabi kuna watu kama walimzungumzia kwa mashaka mashaka Hussein Zakwani. Leo ameona booster ilipofunguliwa. Sisi kila muda wanazidi kwenda mbele, players wetu wanazidi.
Naam, ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kuhusiana na teka la boli la klabu ya Simba Ibrahim Doumbia. Bana amemkingia kifua, amesema amekimbia anayo, urefu anao, yani ana kila kitu ambacho kinafaa kwa kuitwa mshambuliaji wa klabu ya Simba. Mkenge, mechi dhidi ya ambayo tumemshuhudia Simba Day, lakini pia kwenye ngao ya jamii na mechi dhidi ya Kagera, ni muda sasa unatosha kwa kuanza kumtupia lawama Ibrahim Doumbia, kwa sababu tulikaa hapa tukasema michuano ya Kagame kwamba muda bado, tuendelee kumtazama, kuendelea kuzoea mazingira.
Muda utoshi. Mimi nafikiri tuendelee kujipa tu muda. Jana kuna kitu alikifanya Doumbia ambacho nimekiona ni kitu cha kistreka.
Kitu gani?
Kuna pasi moja alipasiwa.
Teka limo ndani yake moyo.
Yes, kuna pasi moja alipasiwa, kipa alitoka aliweka juu. Ni vile tu vipimo vilizidi,
Akaukevu fulani hivi.
Ikagonga mwamba.
ikaenda kula chuma. Lakini ilikuwa ni goli. Yaani pale una yoyote kumlaumu. Kilichofanyika ndicho kilichopaswa kufanywa. Ni vile tu chuma ni mpira umeenda kula chuma basi.
Vipimo.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi nafikiri muda. Unajua bwana, mimi Latifa, vitu vingi mimi kwenye mpira mimi naamini katika muda, kwa sababu wapo wachezaji mimi nishai kumaliza maneno kaka. Nikaongea nikajimaliza mpaka mwisho. Mimi mpaka namkataa huyu Kasali, hamna kitu. Nimeshajiridhisha. Yaani wewe tazama mechi ya juzi, mechi ya Yanga. He? Mzee wangu kwenye kwanza mpira jana watoto kampaka Ngwanda.
Insta yako hujaandika kitu, Instagram kwako?
Kuhusu Kasali.
Nikipita sasa hivi hamna kitu. Doumbia.
Sijaandika, lakini huko nyuma nishai kuandika.
Ah, okay.
Sio umeelewa? Mimi naamini katika muda. Yaani mimi yani okay, yani mimi namchukia mchezaji katika lipi? Yaani Sina ambapo ninapokutana naye, yani yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu. Lakini kama amechagua kazi ambayo ni public, mzee wangu, watu watasema tu. Wewe fikiria kama unakaa ndani kwako, kama mkeo tu anakusema kuna vitu havioni sawa, sembuse mpilani, watu watasema tu.
Kwa kweli
Kwa mimi hata kwa Doumbia, wacha niendelee kutunza maneno yangu, wacha niendelee kutunza.
Ila teka limo.
Itafika time nitakwambia kwa sasa hivi ngoja tuone, kama bwana nisikilize, huyu anapiga piga tu.
utasema Juma, kwa namna watu wakijaribu kuizungumzia Simba wanaihusishanisha na kukosa namba 10 ambaye amekamilika. Kuna namna tunakosea kumpa lawama Doumbia wakati pia kuna kosa ambalo lipo nyuma kwa tatizo la namba 10 ndani ya klabu ya Simba.
Kuna kitu kimoja, inawezekana usiwe na namba 10 ambaye anaweza akawa anamlisha sana mshambuliaji wake, si ndio? Lakini bado kuna wachezaji wa pembeni, kwa maana kuna mawinga, kuna winga wa kushoto, winga wa kulia, kuna ma fullback ambao nao pia jukumu lao pia ni kuweza kutengeneza hizo nafasi. Kitu kimoja ambacho nimekiona, mwalimu anataka kutengeneza system mbili za uchezaji wa klabu ya Simba. System ya kwanza akiwepo Doumbia, utaona Simba inatumia sana mipira mirefu kwa maana ya zile cross, wakiamini kwamba Doumbia mguuni hayuko fiti kwa 100%, lakini unapokuja kwenye swala la hewani, jamaa anaonekana yuko vizuri, na hata ukiangalia kwenye ligi ambayo ametoka kwa msimu uliopita amefunga almost zaidi ya magoli 6 mpaka 7 ya vichwa, si ndio? Anakuonyesha ni mshambuliaji wa aina gani. Na Simba kama kuna kitu ambacho wamebarikiwa kwa misimu ya hivi karibuni ni matumizi mazuri ya set pieces, kwa maana mipira ya faulo, mipira ya kona, wana hao wachezaji. Na hata ukiangalia goli la kwanza ambalo Simba Sports Club walilifunga jana ni set pieces ambayo ilienda kwa nani? Ismail Toure. Yanga kuna namna huwa ana lack sana. Na ili ufanye vizuri kimataifa, msaada wa kwanza lazima uwe na matumizi mazuri ya set pieces.
Kaka Yanga na hadi mwalimu wa hiyo mipira.
Ndo amemsajili msimu huu. Lakini Yanga msimu uliopita na misimu mingine ya nyuma, Yanga wanaweza wakapata hata kona 10 mpaka 20. Kuna mechi Yanga washawahi kupata kona 20 na mechi hiyo kupata hata goli moja. Unaona uhaba ambao wako nao kwenye mipira hiyo ya set pieces.
Samahani Juma, samahani. Umeona issue ya set piece? Issue ya kuruka ni utayari wako wewe. Hakuna mwalimu anafundisha kuruka. Diki ni sawa.
Mnafundishwa.
Diki ni miongoni mwa central defender wafupi. Lakini mzee wangu, kama kuna sehemu anatakiwa kusafiri angani, anasafiri.
Anasafiri.
Na alishawahi kuzungumza akasema kitu kinachomfanya awe bora timing.
Yes.
Yaani kwamba nikifanya hivi sitapelea, kwa sababu kuna muda unaweza ukaruka na yes, kuna mechi ya Manchester.
Na ukapotea. Na wako ma central defender warefu mzee wangu.
Hawawezi.
Alisajiliwa Doumbia. Yule Doumbia alivyo. Kuna Diki na muongezee kidogo unampata Doumbia. Lakini mzee wangu, aiboli watu wanapita mbele yake wananyoa. Umeelewa? Issue ya kuruka, yani kwa Tanzania sikumbuki kama Azam wamewahi kufanya hichi kitu. Kwa Tanzania, Yanga ndio timu ya kwanza kuleta mtu wa kutengeneza wa mipira ya kutenga, tunavyoshambulia na tunavyoshambuliwa. Kwa sababu kama unakumbuka msimu uliopita miongoni mwa timu ambazo zimenufaika walikuwa ni Arsenal katika mipira hii ya kutenga.
Yes.
Kwa hiyo
Itapendeza pia kusema mabingwa.
bwana toka bwana.
Sawa, tuendelee.
Sio maneno. Kwa issue ya kuruka Juma, hata timu ya taifa yenyewe hakuna huyo mtu, lakini issue ya kuruka ni utayari wako wewe. Kwanza lazima ianzie kwako wewe. Bwana, kama hapa bwana tukipigiwa kona, na ndio maana ukipigiwa kona umeona kama kwenye kona ikipigwa kona kuna mtu lazima asimame kwenye mwamba kwanza, kuna mtu asimame kwenye mwamba wa mwisho, kipa anasimama kati.
Wa pili.
Hiyo sio kwenye mwalimu au kwenye ligi kuu, hata mtaani tu. Kwa hiyo unaweza kuona huu ni utayari ambao upo kila tu mtaani, watu wanapiga piga pale, ikipigwa kona, kaa kwenye mwamba, mtu kashafa kwenye mwamba kwenye kituo chake na huyu kwenye mwamba. Kwa hiyo jambo la kwanza ni utayari ambao sisi watu wetu hawana.
Kwa hiyo tukirejea hapo Latifa, ni kwamba unakiona hicho kitu ambacho Simba wako nacho.
Sawa.
Wamekuwa wananufaika kwenye hizo set pieces, lakini of course wana changamoto kwenye eneo la namba 10. Jana Chama alikuwa benchi, si ndio?
Hakucheza kabisa.
Na hakucheza kabisa. Unaweza ukaiona hiyo. Kacheza nani? Morris Abraham. Mwalimu kaona haya matumizi kwamba Morris anaweza akawa anatembea kwenye eneo kubwa la uwanja, mwepesi lakini ananyumbulika, ana ule uthubutu wa kupiga hata akiwa nje ya boksi. Mwalimu akaopti kwanza na nani? Na huyu nani bwana mdogo. Kwa hiyo lakini nadhani kilichokuja kuharibu hapa ni ile kadi nyekundu.
Mwalimu tena ikabidi aswitch kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amekuja ameingia Elie Mpanzu, timu ikabadilisha tena system ya uchezaji. Wakawa tena watumii mipira ya cross kwa maana ya kwamba hawana mtu mrefu pale kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa Elie Mpanzu ni mzuri zaidi kwenye organization za kwamba tunapigana pasi fupi fupi huku tunaenda kwenye lango la adui, kitu ambacho nadhani walikuja wakafanyaje, wakafanikiwa. Akaingia Elie Mpanzu, alicheza dakika zake kadhaa na akafanikiwa, akapoa pasi kwenye nafasi na Libasa Gay akaenda akafanyaje, akaenda kuscore. Jambo kubwa ni kuona pia Libasa alipoishia msimu uliopita ndipo hapa ambapo walipoendelea.
Anaendelea.
Assist mbili jana, lakini jambo jingine pia alipoishia Elie Mpanzu amekuja kuanza kufanyaje, kuanza kuendelea pale pale. Kwa hiyo kama una hawa wachezaji ambao msimu uliopita walikupa top performance na kwa msimu huu bado anaendeleza pale pale, sidhani kama ni kitu kibaya, lakini inampa wake up call pia mshambuliaji ambaye yuko pale kwa maana ya Ibrahim Doumbia, lakini inampa pia wake up call mchezaji kama Ismail nani, Ismail Mgunda, kuona kwamba mbona Elie Mpanzu akipewa nafasi anazitumia zaidi kuliko sisi.
Mgunda. Sawa Juma. Tusiwasahau pia matajiri wa Chamazi. Vurugu.